Saula, tuanze mchezo.
Mwache kitaondoke.
Wewe nani?
Mwache kitaondoke.
Wewe nani kwa sababu unijibu wewe nani?
Mijini.
Haiwezekani.
Mwache kwa leo kitaondoke.
Huyu kiti wako kala vitu vyangu vingi. Wewe kama ni jini utakuwa unajua. Kala vitu vyangu vingi. Wewe kiti wako nimetumia naye 40,000, yeye kala 38,000. Mimi nimekula 2000 hivi. Haiwezekani. Leo naishi na wewe. Baby.
Yes baby.
Ndio tushafika na matukio sasa. So unajua? Yaani nilikuwa naisubiri hii siku kwa hamu.
Sawa.
Unaona pale tulipokaa pale? Jana nimetoboka pale.
Wewe na ushaanza.
Wewe hujaona bili pale imekuja.
Shilingi ngapi?
Hizi nyekundu 4. 40 hiyo mama. 40. Kwa hapa sasa kama vipi wewe? Saula, tuanze mchezo. Au unasemaje mama? Eh? Bibi, mbona kimya tena? Wewe. Zai.
Kiti ipo wapi hapa?
Kiti? Hapa kuna meza kuna kitanda. Hamna kiti hapa. Wewe vipi bwana?
Mwache kitaondoke.
Aende wapi? Kiti wako.
Mwache kitaondoke.
Kwani wewe nani bwana?
Mwache kitaondoke.
Wewe nani kwa sababu unijibu wewe nani?
Mijini.
Jini?
Jini ndio.
Sasa jini ndo unangoja muda huu. Umeshindwa kuja asubuhi huko au tumekaa pale tunakula vipi unakuja sasa hivi na matukio. Kwanza jini jinsia gani? Wewe jini wa kiume wa kike?
Mimi? Maimuna.
Sasa kumbe Maimuna. Mimi nikajua sasa sio Juma au nani Maimuna mimi ndo nawataka. Yaani Maimuna yenyewe yani chechede chechede. Kama vipi tukiamsha na wewe jini? Tumekuja muda mwafaka. Nijeleta mwenyewe. Anacheka.
Mimi? Wewe kaka. Kitakatika.
Kikatike tu.
Kitakatika.
Kikatike tu. Yaani kama vipi ondoka nacho, kibebe kabisa nacho huko ujenini. Haiwezekani.
Mwachie kwa leo kitaondoke.
Huyu kiti wako kala vitu vyangu vingi. Wewe kama ni jini utakuwa unajua. Kala vitu vyangu vingi.
Sasa huwezi kufanya na mimi.
Hapana.
Mimi sio binadamu.
Mimi mwenyewe sio binadamu.
Huwezi kufanya na mimi.
Kwa nini sina kufanya? Wewe si unaitwa Maimuna?
Mimi Maimuna ndio.
Kiti wako anaitwa Zai. Sasa leo hapa tunapiga kitu kinaitwa threesome. Wote na wajumlisha wote. Wewe na kiti wako. Leo.
Mwache kwa leo kitaondoke.
Utoke hapa. Kiti wako atoki. Kala vitu vyangu. Kiti wako nimetumia naye. Sikiliza wewe jini wewe. Wewe. Kiti wako nimetumia naye 40,000. Yeye kala 38,000. Mimi nimekula 2000 hivi. Haiwezekani. Leo naishi na wewe. Sasa kujua jini acha nini? Sasa hapa lazima hata show inaanza. Sijui na jini na Maimuna au na kiti au Zai.
Huwezi fanya na mimi. Mwache kitaondoke.
Kiti wako mwenyewe anajua mimi sipendi kelele bwana, majirani jini.
Mwache kitaondoke.
Geuka, geuka.
Mwache kitaondoke.
Dakika zangu chache sana. Baby.
Yes baby.
Vipi?
Poa.
Uko poa eh?
Niko poa.
Sasa baby, unajua leo mimi bwana leo nakutoa out. So unajua?
Ndio.
Leo nakutoa out.
Mhm.
Yaani kwanza nataka ukale vizuri yani.
Wow, kweli?
Chips yai zege. Unajua zege? Zege, chips yai, mishikaki.
Oh.
Si unapenda soda eh?
Ha.
Ukiona kiu soda. Sema sasa tukitoka hapo, si unajua? Tunaingia magetoni. Au vipi?
Sawa.
Sema sasa usinizingue bwana. Unajua kama mara ya mwisho last time umenizingua. Maana tunafika ghetto tena unapandisha mashetani. Mashetani sijui nini ile. Mi kweli sikupenda.
Amna bwana.
Yaani hakikisha leo fresh. Kila kitu poa yani.
Sawa.
Si unajua mimi nakuaminia mpenzi wangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo usijali mapochopocho yote yani chips yai zege lisikauke. Yaani wala likauki.
Sawa.
Nishatoa order kabisa. Si unajua?
Sawa baby. Sawa, asante.
Fresh kabisa. Kwa hiyo lakini sisi tukifika ghetto bwana baby.
Ndio baby.
Zingatia nilichokwambia bwana.
Sawa baby, usijali.
Tukifika ghetto zingatia bwana. Kwa sababu mimi leo nakuzingatia unajua.
Sawa.
Natoboka mwanaume. Mimi nakula chips kavu. Unajua chips kavu?
Sawa mpenzi, usijali.
Sio kwamba sipendi nyama au mishikaki.
Jamani, nimekuelewa sawa.
Mimi nakula kila aina ya nyama, white meat, red meat, brown meat zote. Mimi nakandamiza. Ila leo kwa ajili yako mimi najinyima.
Sawa.
Kwa ghetto usiniangushe mpenzi wangu.
Sawa. Haya baby, haina
Sasa hivi sikiliza. Kila siku unajua mambo yanashindikana. Unajua. Sasa leo mimi nataka mambo yanyooke yawezekane.
Usijali baby, lakini muda tufanye haraka haraka.
Wewe kuhusu swala la muda usijali. Sema kitu kimoja tu, yani pale mtaani kwangu pale kuna mama wambea wambea sana, yani wambea wambea. Nataka tu nikawachungulie hivi niangalie ramani, yani kama ni fresh. Sisi tunazama ndichi chapa.
Sawa baby, fanya haraka basi muda.
Dakika 0, wewe nisubiri hapa hapa.
Sawa.
Dakika 0.
Sawa.
Alo shangazi. Shangazi unasemaje? Baba.
Nini? Nini wewe? Halo. Sasa wewe unatoaje taarifa kama hizo sasa hivi? Wewe unajua sasa hivi tunafanya issue gani? Hata kama ndio ni kweli, hata kama ni kweli mtu kafiwa bwana, hiyo sio muda sasa hiyo kutoa. Yaani wewe bwana unanichanganya kweli. Hivi unajua mimi nimesumbukaje? Unajua nimetoboka vingapi wewe? Ndio ni msiba ndio, lakini unajua ukala nini? Unajua kala nini? Unajua vitu ulivyokula wewe? Wewe unajua wewe? Unajua ni shilingi ngapi imenitoka mimi? Bwana sio kiivo bwana, sio kiivo. Ungemwambia hata babake amezidiwa basi. Yaani akitoka hapa aje amuone hata wodini, lakini sio unampa mtu direct kama hivi, yani information kama hizo mbaya. Mimi sijapenda bwana, sijapenda kwa kweli. Hata kama sio kiivo bwana. Tuendage hivyo, maisha yaendi hivyo shangazi. Taarifa za msiba tolagi hivyo. Yaani hapa tupo kwenye jambo muhimu sana, jambo muhimu sana sasa hivi yani. Shaharibu kila kitu shangazi. Hapo shaharibu kila kitu. Simama kwanza, simama. Simama.
Baby baba.
Najua simama kwanza, simama.
Baby baba.
Sasa anakuja anakufa leo. Yaani katika siku zote zile anakufa leo. Leo mambo yote yamenyoka.
Baby baba. Baby niache mimi niende.
Sikiliza. Kama unataka kwenda huko msibani. Mguu wako, mguu wangu. Mguu wako, mguu wangu.
Sawa baby. Anti kanipigia simu inabidi niwe nyumbani.
Haina shida, haina shida. Mimi hapa nitabolti, nitafanya chochote. Mguu wako, mguu wangu.
Baby baba.
Yaani kama ulipanga na baba yako afe leo. Aha, yaani kama ulipanga na baba yako afe leo. Hapana. Mimi najua wewe, wewe ni zai wewe, si zai? Nyi Waislamu mnazika leo leo. Leo leo saa 10 tu wewe. Watu tayari wanafikia. Aliyekufa mwache aende, aliyekufa kafa. Tunarudi hapa. Uwanja wa nyumbani. Mguu wako, mguu wangu. Shangazi si baba. Mimi leo sielewi. Ushakula vyangu sana zai. Ushakula vyangu sana. Kwa hapo kumaliza mjadala. Tunaenda kuzika, tunarudi. Sawa? Tuelewane? Mambo shangazi yako kwa baba yako huko.